Unapoizungumzia fainali ya CAF ya mwaka 1993, sisi Simba Sports Club tukiwa katika fainali hiyo, majina makubwa mawili hautaweza kuacha kuyataja kulingana na performance bora ambayo walionyesha kwenye fainali hiyo, lakini pia wakati huo ni wachezaji wawili ambao walikuwa wanacheza double center half kwa wakati huo alikuwa yanatamkwa hivyo, ni Fikiri Magoso huyu ambaye yupo hapa kulia kwangu, lakini pia George Magere Masatu huyu ambaye yupo hapa kushoto kwangu. Mimi ni Tobias Sebastian ambaye hii leo nakuletea mahojiano maalum na vitasa hawa wawili. Kwa wakati huo watu walikuwa wanazungumza, walikuwa ni bora, ni bora, ni bora kulingana na performance zao. Nini ambacho kimetuleta hapa? Nini ambacho tutazungumza nao? Usiache kuangalia na kufuatilia Simba TV, mengi mazuri yanakuja. Hapa nani alimtangulia mwenzake wakati mnacheza?
Wote tumekuja kwa pamoja.
Yaani wote mliingia mwaka mmoja.
Wote tumesajiliwa pamoja na mfadhili wetu Azim Dewji. George Masatu anatokea Pamba ya Mwanza, mimi natokea Reli ya Morogoro.
Nani hapa alishawahi kuwa kapteni katika nyinyi wawili?
Mimi nilikuwa captain Reli Morogoro, Simba sijawahi kuwa captain.
Basi tuanze na wewe. Masatu, habari yako?
Salama salama kabisa.
Uko vizuri kabisa? Unaniruhusu nianze na kapteni wa Reli Morogoro?
Wewe anza naye.
Sawa.
Maono nzuri kabisa, maono ya watu wa mpira, nadhani Simba haijawahi kukosea katika sehemu za usajili.
Kapteni wa wakati huo, habari yako tena?
Kwa kipindi chetu sisi wakati tunacheza, kila Morogoro kulikuwa kuna tawi la Simba linaitwa Shujaa na kuna tawi la Yanga wanajiita Nyota Afrika. Maono ya tawi la Shujaa walisema hapana, tunamuona Kitasa huyu, maana nilikuwa nacheza Kitasa pale Reli Morogoro.
Kipindi hicho mnaita center half au half back four au center back.
Center half, center back, center back. Au misemo ya zamani wanaita gwara.
Kwa maana namba 5.
Namba 5. Wakati nipo Morogoro ndio tawi la Shujaa limetambulisha bwana, tunaona mtu anajua sana, basi tumpe nafasi Simba Sports Club. Wakati huo mimi nasajiliwa Simba, Pamba Mwanza wako Morogoro nao pia vile vile. Nasikia fununu kwamba George Masatu na wengineo wanakwenda Simba. Tumeitwa national team, sisi karibu wote tumesajiliwa tukiwa Salvation ya timu ya taifa ya Tanzania. Tuko pale Simba karibu mwaka huo tunaingia sisi, wanaachana na wachezaji wao wasiyepungua 16, 17. Ndio wanaunda kikosi kipya, tunaingia sisi tukiwa Salvation Army pale, kambi ya timu ya taifa. Nakumbuka mengi tu tukiwa tuko pale, nakumbuka mengi tu mimi na wenzangu tulioingia wengi wengi tu, ambao baada hapo nitawataja kwa majina wote tuliosajiliwa. Nakumbuka mwaka 93. Ndio tuliunda kikosi bora kikiwa wazawa ambao tumecheza fainali ya kombe la CAF mwaka 1993.
Kilichokuwa na kucheza. Basi shikilia hapo hapo. Center back au half back 4 wakati huo.
Yeah. Sawa sawa. Vyovyote tu, half back four, center half, yote maana hawa ndio maana tunaitwa pacha.
Vyovyote sawa. Okay.
Unaona? Ukija kwangu mimi nakuja kwako. Ndio maana tunaitwa pacha.
Sawa. Magoso hapa ametoka kutuelezea wewe ambavyo mmeingia Simba. Wewe tuelezee kidogo walau kwa uchache, wakati mnaishi maisha yenu ya Simba yalikuwaje? Overview, kama kuna mechi unaikumbuka nini, utuelezee tu maisha ya Simba alivyokuwa kabla hatujaja kwenye fainali ya CAF hapo.
Haina utofauti sana.
Yeah.
Utofauti wake naweza kusema ni katika maana wakati tunapoingia Simba sisi tulikutana na kitu kama hichi ambacho tunataka kukiongelea cha fainali.
Nyinyi mliingia 93.
Tumeingia 93 na 93 hiyo hiyo Simba wanachukua nani kombe la nani Eastern Central.
Muungano. Ndio.
Unaona? Sasa sisi ndio tunatoka kwenye vilabu vyetu hivi. Fikiri anatoka Reli, mimi natoka Pamba.
Ndio.
Kwa hiyo tulikwenda kucheza Eastern Central ilikuwa Zanzibar.
Ndio.
Na tukaenda mpaka fainali. Sasa ile fainali ndio tukakutana hii sasa hivi wanaita dabi.
Ndio.
Tukiwa Zanzibar. Yanga na Simba. Sasa katika mechi ambayo ndio maana kuna vitu vingi ndio tulikuja kuvigundua. Kumbe watu wa Dar es Salaam ndio walivyo hivi.
Ndio.
Unaona? Lakini sasa nachoweza kukisema wakati huu Simba alikuwa maki wakati sisi tunacheza vilabu vyetu vya mikoani, fikiri yuko Leli, mimi niko Mwanza, Simba alikuwa anafungwa sana kwa propaganda. Na sisi ndio tulisaidia kuwafungua macho viongozi wa Simba.
Kwa Piga mwingi tukashinda.
Hapana, kulikuwa na vitu vinaingia ambavyo sivyo vya kimpira, lakini ni propaganda, lakini ni mojawapo ya mbinu, na walikuwa Yanga wanafanikiwa. Yanga walikuwa wanafunga Simba kwa propaganda, wanasema tumempa pesa fulani George, yani wanaua karibia nusu nzima ya timu. Unaona, tumewapa pesa wale. Unaona, sasa Simba wana panic, bora tufungwe, Fikiri asicheze, George asicheze, lakini tufungwe. Na kweli hawa hawawachezeshi, Yanga wanawapiga Simba. Unaona, sasa sisi tuliofika pale tukakuta swala hilo, sisi tulimwambia tu mwalimu kama hivi tulivyokaa, wewe ndio una uamuzi kunichezesha au kutokunichezesha.
Lakini hatimaye tukashinda huo mchezo.
Tulichukua kombe.
Sawa, maisha yalikuwaje wakati huo?
Maisha hayakuwa tofauti sana, ila tofauti yake ndio hiyo kukutana na pressure kama hiyo, kwa sababu huku sisi tulikotoka mambo yao kulikuwa hakuna.
Kwa ilikuwa pressure tu, lakini alikuwa vizuri. Kuna mechi unaikumbuka labda wakati unacheza?
Ya hapa Tanzania, mechi ambayo nayokumbuka Tanzania ni mechi nafikiri tulicheza Arusha kama sikosei, fikiri eh?
Kwa nini?
Kuna mechi tulicheza Arusha nayo ilikuwa na mambo kama hayo.
Kama sawa, basi haina shida. Tarejea kwako. Fikiri tuje sasa kwenye ambacho kikubwa sasa hivi ambacho kinazungumzwa na wana Simba, wapenzi, mashabiki, wanachama wanatamani kukusikia.
Naam.
Mwaka 1993 tukicheza fainali ya kwanza ya CAF. Nyinyi wawili hapa mkicheza kama namba 4 na namba 5. Tuzungumze kwanza maandalizi yalikuwaje kuelekea ule mchezo wa kwanza ambao tulicheza ugenini.
Na mimi kama nilivyosema awali kwamba Simba huwa hawakoseagi kwenye maandalizi ya kuandaa timu, na sisi Simba tulipata fursa kubwa sana kipindi chetu ambacho tuko na mfadhili wetu Azim Dewji. Tulikwenda kukaa kambi Ufaransa wakati tunakwenda kucheza na El Harrach ya Algeria mwaka 1993. Kiongozi wa msafara alikuwa Jabiri alishika mkono na Jabiri alishika mkono na Aden Rage. Nakumbuka hilo. Tulikaa kambi Ufaransa kama wiki tatu, tukatoka pale tukaenda kucheza na El Harrach ya Algeria. Matokeo ya Algeria hapa tuliwafunga, kule wakatufunga 2, si tuliwafunga 3 hapa nyumbani kama sikosei. Kwa hiyo alitufanya tutoke kule twende tukacheze na El Harrach, na twende tukacheze na Atletico di Aviacao ya Angola. George, nafikiri unakumbuka moja kati ya mechi ngumu kabisa ambayo sisi tumepambana na kina Kankavemba. Wao ndio walitazamiwa kuwa mabingwa, lakini sisi tulikuwa tuna hamasa kubwa wenyewe kwa wenyewe na tulikuwa tunapendana, tunasisitizana. Kambi ya Simba ilikuwa Zanzibar, tuko High Hill Hotel, tunatoka High Hill Hotel tunacheza ligi wakati huo, tunatoka High Hill Hotel wachezaji 21 na chata, tunakuja hapa tunacheza game, tunamaliza, watu wanarudi kambini tena Zanzibar. Wale ambao hawakujaliwa wanabakia, wale waliojaliwa wanatuwakilisha, tunarudi tunaungana. Ni mshikamano kama kauli mbiu ya Simba ilivyo, nguvu moja. Simba tuko hivyo, na mimi niseme tu kwa maono ambayo nimeona na kwa sababu ni mtu wa muda mrefu kwenye mpira, mimi naiona Simba hiyo hapo,
Mimi nataka uniambie ile fainali ya ugenini ile maandalizi yalivyokuwa, wewe ambavyo mlifanya mazoezi hapa, kama mlikaa kambini, mlijiandaaje, ilikuwaje?
Simba na Atletico di Aviacao ya Angola.
Ya Angola.
Sisi hapa tuliwafunga goli 3. Tukaenda Angola, mechi ile tulipata pacha sare, na Simba ilikuwa na majeruhi wengi. Nakumbuka George Magere Masatu. Ilibidi tulioongozana nao wajitahidi kusema leo nani acheze, nani tunafanyaje, kwa sababu Atletico di Aviacao ya Angola walikuwa sio masiara. Mimi nilitoka kwenye operation kwa kipindi hicho, George alifanya operation pia na mimi nilifanya operation na Miambo tulifanya operation. Fadhili wetu Azim Dewji alitulipia Muhimbili pale wote. Sasa mimi ndo natoka kwenye operation, ndo naenda Ufaransa, natoka hapo ndio sasa tuko Angola. Tuko na ndege ya serikali. Waziri mkuu ni John Samuel Malecela.
Kama unavyowajua wana Simba amsha amsha yao. Tulivyowafunga goli 3 hapa Simba amsha yao walimwambia Marechera tupe ndege. Marechera tupe ndege.
Naimba
Nakumbuka hiyo Marechera. Tukapewa ndege ya serikali tukaenda zetu Angola. Tumepata sare. Nakumbuka kikosi George, nikitaje?
Kitaji
Goalkeeper Mohamed Mwameja, Tanzania 1, beki wa kulia alicheza Godwin Aswile Scania Mlimba.
Tanzania 1.
Halfback 4 alicheza Fikiri Mohamed Magoso. Center back au libero alicheza George Magere Masatu. Halfback 6 alicheza Ramadhani Leni Maufi. Namba 7 nakumbuka alicheza Abdul Mashine. Huwa kuna kawaida ya kucheza Abdul Mashine au George Lucas Gaza. Alianza Abdul Mashine. Inside 8 namba 8 alicheza Hussein Hamani Masha. Double striker mapacha wawili pale alicheza Edward Silili Chumila ama Wonder Boy. Namba 10 alicheza Malota Soma Ball Jagla. 11 nakumbuka alianza Thomas Adriano Kipese, baadaye akaingia Damian Murisho Kimti. Sidhani kama nimesahau hapo.
So mchezo hiyo.
Hiyo Simba ya wazawa hiyo, Simba ya wazawa hiyo.
Sio mchezo hiyo. Sio mchezo.
Yaani sio masiara.
Kwa hiyo hiyo ndio kucheza finali hiyo.
Hiyo kikosi hicho kilicheza ni hatua ya kuingia, yani tunakwenda fainali sasa. Tunawafunga hao, tunakwenda kucheza fainali. Timu ya fainali nadhani George Magere Masatu yupo atanisaidia kwa sababu tulianza ugenini, na kama atasahau nitamkumbusha. Tulianza ugenini, tumecheza na Stella ya Abidjan tukiwa na ndege ya serikali, tumewashambulia kweli kweli, na hakuna ambaye aliyeweza kuamini kama sisi kikombe kitaondoka kwenye ardhi yetu, tukiwa na matumaini makubwa kabisa, tension kubwa, shamba la bibi kipindi hicho, watu wakitapika wanatapika kweli, kama ilivyo sasa hivi wana Simba wanavyojaa kiwanjani.
Ngoja usimalize utamu narudi kwako. Masatu.
Ndio.
Umemsikia Magoso akizungumza vizuri?
Nimemsikia Magoso, ila kuna kitu alikisahau katika hiyo mechi ya Abidjan. Hakuna mechi ambayo na mimi
Kwa maana hiyo mechi ya kwanza sasa ya finali.
hapana, hao nani ya Vyakawa mimi Angola, ya maana ya Angola, sorry.
Aviakao na maana Angola sasa
Sorry. Kuna incidents zilikuwa zinatokea mpira umesimama mara tatu.
Uwanjani.
Huwezi ukaamini mara tatu.
Ilikuwaje yani?
Hey. Tumepigwa mawe.
Yaani mawe watu wanarusha mawe.
Hey. Sio mchezo, tumepigwa mawe. Yaani mpaka unachukua jiwe unampelekea refari, refari anasimamisha mpira. Wanajeshi ikabidi waitwe wanajeshi ndio wamekuja kukaa nyuma ya goli kwa Mwameja kule. Yaani wale watu wanataka lazima sisi tufungwe. Na sisi tukaambia mtatu huu hapa atupoteze.
Atupoteze.
Mpaka mwisho na kweli. Mpaka tunamaliza mechi.
Sawa. Kingine kuna kingine unakumbuka? Labda unataka kuzungumzia kabla tujaenda maandalizi.
Nachokumbuka ni hicho katika hiyo mechi hiyo.
Sawa. Sasa mmerudi hapa Tanzania, mlienda kukaa kambi labda Zanzibar, mlikaa wapi, maandalizi yalikuwaje, mlifanya nini kuelekea mechi ya kwanza finali ambayo mlienda Abidjan Ivory Coast?
Ile kujiandaa kwa ile finali, kwa kweli maandalizi yalikuwa mazuri sana sana sana.
Ndio.
Kuanzia sisi wenyewe wachezaji mpaka maofficial, benchi la ufundi, yani mpaka washabiki wenyewe.
Ndio.
Unaona, na sisi wenyewe kwa kweli hamasa ilitukuta na ile ahadi ambayo tulikuwa tumepewa, basi sisi wenyewe ile morali tulikuwa nayo kubwa sana, na ndio maana kiasi mpaka cha kwenda kule kupata draw katika ile mechi.
Ndio. Kwa nini maandalizi yalikuwa mazuri?
Kitu ambacho tulikuwa tunakitaka ni kombe lile.
Ndio.
Naona finali tushafika. Tulitaka finali tumefika. Sasa ni tuchukue kombe.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana tulipambana sana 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 mpaka kufika kule.
Ndio.
Kwa kweli hata ile draw naweza kusema Mungu labda hakuwa upande wetu.
Ndio.
Lakini kama angekuwa upande wetu kule kule tungemaliza mchezo ule.
Ndio. Sawa. Michuano hii ya Afrika, timu inayocheza nyumbani inakuwa na asilimia kubwa ya kupata matokeo mazuri. Pengine ukiweka kwenye asilimia zaidi ya asilimia 70 Ya nyumbani. Ile ya ugenini ni asilimia chache tu inakuwa na nafasi ya kupata ushindi michuano hii ya Afrika. Nyinyi mliwezaje? Kwa wakati huo tunaonekana sisi huko financially bado hatujakuwa vizuri, hatujaanza kuelewa fitna na changamoto nyingi za mpira wa Afrika, lakini mmeweza fainali, mechi ya kwanza mmecheza ugenini ikatoka suluhu.
Na kweli unajua sasa hivi tofauti na wakati wetu sisi. Ingekuwa kama sasa hivi kwa kweli sidhani kama lile lingeondoka hapa. Naona. Kwa sababu hata sisi wenyewe kweli tulikuwa na confidence ili tushachukua. Na hata hawa mimi nawaomba chonde chonde na viongozi vile vile, hata Ahmed Ally apeleke hizi salamu kwa wachezaji. Yani wasione kama wameshachukua ile kombe, wapambane, waone kwamba ndo wanakwenda sasa kwenye mechi ya mwisho. Kwa hiyo watu wapambane na watu wasilale, kuanzia benchi la ufundi, viongozi mpaka wachezaji wenyewe, wasiwe na confidence kama maneno yanavyosemwa ili hapa halitoki. Hapana, wapambane.
Sawa. Naelezwa mechi ya kule tulicheza vizuri ya ugenini, tukapoteza nafasi nyingi, pengine tulikuwa na sababu au dalili ya kuimaliza fainali tukiwa ugenini. Miongoni mwa watu ambao walikutana na nafasi ya kufunga licha ya kucheza central defender ni wewe. Ulikutana na pochi kwamba hii bwana unaenda unafunga watu unapunguza mzigo. Hebu tuelezee ilikuwaje?
Hapana, mimi sio mimi huyu atakuwa kasahau. Mtu aliyopata sana nafasi alikuwa ni Devi.
David Joseph Mihambo. David Joseph Mihambo, striker wa Kareli Morogoro.
No. Kuna mbili kapiga mwamba na kuna moja kaplace kabisa. Yani
Nafasi za aua kasharehesha hapo, unamweka sawa George Masatu.
Ngoja nakuja vizuri
Tuendelee.
Ngoja mwelekeze vizuri. Juzi shikilia hapo unasema?
Zile nafasi ambazo alizo kama vile magoli ya wazi yale unayoyaona yale tunakosa mastriker wale, ndio nafasi ambazo David Mihambo alipoteza, na ndio maana sisi tulisema, tulikuwa tunaambiana kambini kwamba kama sisi tumeweza kupata sare kwao, hawa nyumbani hawatoki, hawachomoki, na tumepiga ball kubwa kama unavyojua Simba kwenye kuchezea mpira, kwenye kusajili Simba wanajua huwa wanaleta mafundi wanaojua kucheza mpira.
Na mpira mkubwa kwenye kucheza tangu inacheza.
Simba sio piga mbele tu, hakuna hiyo.
Sawa, narudi kwako. Masaka.
hiyo mechi sio utani, wale ile filimbi ya mwisho timu nzima ile ilianguka. Wote walianguka chini wale. Wali hata wao wenyewe walijua huku basi.
Shughuli maisha.
Kama hawa watu huku wamefanya hivi na tumewashindwa huku basi. Sisi tunacheka, wao wanalia. Unaona? Yaani kwa kweli ndio maana hata sisi tumefika huku tukajua hawa kazi tumeimaliza.
Sawa. Turudi hapo hapo. Kutoka hapo sasa, kuanzia hapo kuja kwenye mechi ya pili ambayo tumecheza nyumbani. Tuzungumze kwenye eneo la maandalizi. Taarifa zinasema kwamba concentration yenu, kwa maana umakini au ufikiriaji wa mechi haukuwa mkubwa kama ambao mlikuwa nao kwenye mechi ya kwanza. Kwa nini? Kwa sababu ugenini mlionekana kufanya vizuri, kucheza vizuri na kupata matokeo ambayo yalikuwa yana faida kwa upande wetu. Maandalizi yalikuwaje? Mlipofika hapa Tanzania mlienda kambini moja kwa moja au wachezaji mliruhusiwa na vitu vya namna hiyo mpaka ile siku ya mechi yenyewe?
Maandalizi yalikuwa mazuri tu kama ilivyokuwa kule, lakini ile confidence ilipita.
Ndio.
Unaona? Maanake hata mimi mwenyewe nilijua kombe tunachukua.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo timu nzima kwa kweli tulikuwa na confidence kwamba sisi tumeshachukua ile kombe, na ile ahadi ambayo tulikuwa tushapewa ile ya kia, watu tulishasema kia zile pale.
Kwamba kila mchezaji mmoja anapata kia.
Unaona? Sasa nafikiri kitu ambacho kilikuja kutuchanganya baada ya kufungwa lile goli la kwanza, sasa kila mmoja akili yake ilihama kwenye mpira.
Ndio.
Ikawa imehamia kwenye ile ahadi ambayo tulikuwa tumepewa. Japokuwa watu walipambana sana kujaribu kuweza hata labda tusawazishe au tuweze kuwafunga. Sasa yani kwa kweli kitu ambacho nacho vile vile kilitutoa kwenye mchezo.
Mchezo.
Ni ndio maana tunasema hata hawa waseme tumelichukua wakati zimeshakwisha mechi zote mbili, 90 ya kule na 90 ya huku.
Ndio.
Unaona? Hata kama kule wakimfunga goli moja, basi hata huku vile vile waseme bado finali, bado hii ndio finali.
Kwa namna ambavyo timu ilivyokuwa wakati huo, nyinyi ndio mlikuwa Che Malone na Abdulrazak Hamza au Chamu na mmoja kati yao.
Nakumbuka.
Mabao mawili yalikuwaje?
Mimi nakumbuka kwanza swala la maandalizi.
Yes.
Amesema hapo pacha wangu George Mageni Masatu, Simba tulikaa kambini Zanzibar High Hill Hotel kama nilivyosema hapo awali, kikosi ambacho kinatakiwa kicheze ligi kama unavyoona ligi inavyochezwa sasa, na Simba inajiandaa kwa mechi kubwa, na ndivyo tulivyokuwa sisi mwaka 1993. Tuko kambini Zanzibar, ndege inatoka inakuja, tunacheza ligi na wachezaji na bukta zao na jasho zao wanarudi na chata, tunakuja tunaungana Zanzibar. Ambaye hakubahatika basi anasubiri kambini, aliyobahatika anakuja Dar es Salaam kucheza ligi. Mimi nakumbuka mechi ya mwaka 1993, mimi niko nje, lakini tulifanya maandalizi ya kutosha sana. Na ukiwa nje mechi unaiona, wachezaji wamepambana sana sana, na mechi tuliitaka sana, mechi tuliikamia sana, kwa sababu kipindi kile tunafikiria KIA ndio daradara za mji huu ambaye mfadhili wetu alikuwa ametuahidi. Kwa kwanza tulikuwa tunataka kulinda heshima ya Simba, tutengeneze majina yetu, tuweke historia yetu, na Tanzania ifahamu kwamba kuna watu wameleta ubingwa wa kombe la CAF mwaka 1909. Tulikuwa tumewaza hilo na sema unafikiria hivi naye Mungu anapanga hivi. Mimi nakumbuka niko kwenye bench mechi ile ya fainali ya kombe la CAF, sidhani kama nitakosea, George atanisawazisha. George Magere Masatu. Goalkeeper alikuwa Mohamed Mwameja. Beki wa kulia alicheza Rashidi Abdalla Magongo. Half back four, beki wa kushoto. Beki wa kulia alicheza Kasongo Asmani mwenye mvua Mgaya. Samahani. Beki wa kushoto alicheza Rashid Abdalla Magongo. Half back four alicheza Godwin Aswile Mlimba ama Scania. Center back alicheza George Magere Masatu. Mechi ya finali hiyo la kombe la CAF nakumbuka. Namba 6 alicheza Ramadhani Reni Maufi. Namba 7 alianza kama kawaida Abdul Mashine. Inside 8 alicheza Hussein Aman Masha. 9 alicheza Edward Chumila Silili Wonderboy. Namba 10 Marota Somo Borjagra. Na 11 alicheza Thomas Adriano Kipese. Akatoka akaingia Damian Murisho Kimti. Akatoka Chumila akaingia Michael Paul Nairon. Naikumbuka hiyo, nafikiri kulikuwa kuna sababu kama mbili, mechi ngumu, mechi nzuri ambayo kwa kweli ilituhuzunisha na iliwahuzunisha wana Simba na Watanzania kwa ujumla.
Kaja kuzungumzia hizo athari.
Tulipania
Mabao yalikuwaje yale? Bao la Bolizozo yalikuwa
ni magoli yote ya Bolizozo. Baada ya kufungwa goli moja kuliingia na tension kidogo.
yaani ilikuwaje? Mlipigwa chenga, ilikuwaje mpira
Yani ni move ya kawaida tu. Ni move ya kawaida tu. Yani kwanza hakuna mtu ambaye alitegemea kwamba atakuwa goli.
Ndio.
Na nitasema ndio hivyo. Baada ya kufungwa goli la kwanza hatujakaa sawa, tunafungwa goli la pili. Tumetulia, tunatafuta kusawazisha na kutafuta goli la ushindi, ndio filimbi ya mwisho inapigwa, tumeanguka, tunalia.
Athari zake zilikuwaje sasa hapo? Kuanzia nyinyi wachezaji, familia zenu, nyinyi wenyewe, benchi la ufundi, viongozi pamoja na mashabiki, kwa sababu taarifa na story ni nyingi sana baada ya mechi hiyo kuisha.
Kwanza Simba nakumbuka walikuwa mlangoni wanagawa tiketi, ukinunua tiketi wanakupa na kanga.
Nakanga.
Tayari zilikuwa zimeandaliwa hizo. Na mwandaaji ni mfadhili wetu Azim Dewji tayari. Yani kuanzia pale ile mechi baada ya kupoteza, huzuni ilikuwa kwa kila mwana Simba. Na niseme katika maisha yangu ya mpira hakuna kitu ambacho kilikuwa kimeniumiza kama sisi kupoteza fainali. Kwa sababu tumeshakula ng'ombe mzima, tumebakisha mkia. Lakini huwezi amini, tumetoka kwenye magingi makubwa, tumekuja kufungwa mechi ya fainali. Ni mechi nzuri, ni mechi nzito, tuliitaka, sema ndio game haikuwa ya kwetu. Kwa hiyo niseme na niweke tahadhari, Simba huwa ikifungwa watu hawako salama. Kuanzia nyinyi mnaocheza, benchi la ufundi, viongozi na wote waliokuwa karibu na timu, hampo salama.
Unakimbia nyumbani kwako Simba, sisi kama wachezaji tunakimbia kwetu. Unaweza ukajifungia ndani siku mbili, siku tatu, toki. Unaogopa umma kwa sababu unakokaa ukitoka watu wanasema huyo mchezaji wa Simba. Kwa hiyo yani tukio la Simba lolote baya, vidole tunaanza kunyoshewa sote hapa tuliohusika. Kwa hiyo niseme tu kwamba hakuna kitu kibaya kama kupoteza, ukiwa mchezaji, ukiwa kiongozi, ukiwa shabiki, ukiwa mwanachama lia lia wa Simba Sports Club. Hakuna kitu kigumu kama kufungwa kwenye kila game, na hususan game nzito kama ya fainali. Tuliumia sana. Nadhani si tu sisi wachezaji, watu wote wanaoitakia kheri Simba waliumia kulikoni nadhani sisi wachezaji. Tulirudi tunaambiana, lakini ndio matokeo ya mpira yalivyo.
Sawa, Masatu, wewe athari gani unazikumbuka mara baada ya mchezo huu wa uwanja wa Taifa, sasa uwanja wa Uhuru au shamba la bibi kumalizika? Stories zinasema wachezaji wengine mligaragara uwanjani mpaka mkaja kuamshwa ndio mkavaa medali. Kuna wachezaji wengine familia zao zilipata athari, mashabiki, stories zinasema hatukuwa na, sio uhakika, pengine ulikuwepo kwa wakati huo, unaweza ukatuelezea.
Ni kweli ni kweli kisaikolojia kwanza, hata sisi wachezaji wa kwanza yani tulipotea kabisa kisaikolojia, kwa sababu yani ulikuwa uamini kama ni leo hichi kitu kimetokea au kesho tena tunakwenda kucheza, unaona. Lakini tushafungwa, hakuna jinsi. Kama unavyosema kweli, si fainali tu, hata hii dabi ikikutana watu wanakufa. Simba na Yanga anaofungwa watu wanakufa. Hata ile mechi kuna watu wapoteza maisha, lakini jambo la Mungu ambalo hatuwezi kulizuia, Mungu mwenyewe ndo anajua. Na kama alivyosema Fikiri, tunakuwa tuko under pressure kuanzia family, unaona, mpaka sisi wenyewe wachezaji. Mpaka sasa hivi unajua kitu ambacho kinakuwa watu kukipokea ni rahisi sana, kitu ambacho sio cha kweli. Ndio kama hivyo unaambiwa sisi tulipewa hela tumeuza ile mechi. Lakini ndio siku zote mimi nazidi kusema Mungu anatupenda sana. Kwa nini nasema hivyo? Yanga naye kacheza finali, alichukua kombe, kauza. Naona sasa Mungu anavyotupiga bakola. Nyinyi mnapiga bakola kwamba wameuza. Je, na hawa Yanga waliuza? Watu wanasema Yanga wakuuza, na kwaje Simba mnamhukumu kama wachezaji waliuza? Mimi nafikiri kitu hicho Watanzania lazima nacho tukiangalie. Sio mtu tu analopoka labda kwa utashi wake mwenyewe anasema kitu kama, anajua kitu cha uongo ni chepesi sana watu kufika kwa watu. Sasa sisi kama sisi tuungane, tuwe kitu kimoja. Haya yote yalishapita, tuyaache yapite, lakini tupambane na hichi kilichokuwepo.
Natamani Mungu anipe pumzi hizo niwe hai niione mechi ya fainali. Na yani natamani mno sana tena. Kwa sababu yani nikikaa kwenye TV natamba naiona Simba hiyo, yani naona yani msako wa magoli unauona kabisa, mipango ile huyo watu naona, yani naona sina wasiwasi na kikosi anachopanga mwalimu kwa siku na mtazamo wake wa watu mazoezini wanavyoamka.
Aua si Kibu Mpanzu
Kwa sababu zamani watu walikuwa hawana hulka ya kwenda mazoezini kwa Simba.
Ndio.
Kwa hiyo mtu anaweza kapanga kikosi chake nyumbani, kumbe George Masatu anaumwa. Sasa akiwekwa nje, wakisikia kwenye Radio Tanzania Dar es Salaam, George yuko nje huko. Bwana we. Hizo lawama zake sio mchezo. Kumbe anaumwa George, watu wanaulizana. Lakini sasa hivi tuko kwenye mitandao bwana. Tumwache mwalimu, tumpe nafasi yake, na naamini sisi wana Simba wote tunataka furaha. Na nyinyi mliokuwa karibu na timu, tunakuombeni umoja kama ulivyo, tupate furaha. Tuhebu tupunguze kelele za wenzetu. Wenzetu wanasema sana, sisi sio huruka yetu. Nafurahigi wakati mwingine semaji ana majibu kidogo, anaweza anawamudu. Nafurahishwa sana kusema kweli.
Asubuhi. Sasa na swali moja hapa. Kwa sasa hivi kwenye timu yetu mabeki wanaocheza mara kwa mara, mabeki wa kati ambapo Magoso pamoja na Masatu mmecheza ni Che Malone, Abdulrazak Hamza pamoja na Chamuo. Katika nyinyi hapa Nataka kila mtu ajichague wa kwake. Bwana, mimi ndio Chamu, mimi ndio Che Malone, mimi ndio Abdulrazak. Na utuambie kwa nini wewe umemchagua huyo na umuelezee, yani umuelezee vizuri kwa nini nimemchagua huyu, kwa sababu aya, ngoja ngoja.
Naanza mimi bwana George Magoso. Mimi Abdulrazak Hamza.
Wewe Abdulrazak Hamza. Fikiri na
Mimi Abdulrazak Hamza.
Hamza.
Hai.
Hakuna jinsi, mimi hao wote wale waliobakia.
Yani mmoja mtamchambua wote.
Che Malone.
Che Malone Fondoh. Tuanze, kwa nini Che?
Skills yake ni nzuri na jinsi anavyoachia mpira, anauachia mpira kwa wakati husika na anaachia mpira unakwenda anapotaka na sehemu ya uhakika.
Ndio.
Anapotaka kuutuma na utuma pale pale. Unaona, ila kosa ambalo na ili nisema kwa general kwa defense yetu ya Simba, communication tu. Yaani hawaongei, hilo ndio tatizo. Na kutumana kwenye kazi, kafanye kazi. Kama vile mimi nilikuwa namtuma sana, ndio maana unamuona hata miguu yake sasa hivi. Wewe umemuona unamtuma sana kafanye yule naenda pale akiharibu mimi nakwenda nasawazisha.
Bwana nenda kakabe pale.
Yaani hicho tu ndo kwenye defense yetu kwa kweli ndo sijakiona, lakini 100% wako vizuri.
Sasa kuna kitu kimoja nimesimuliwa, unaweza ukatuambia. Naambiwa wakati unacheza wewe haukuwa umbile lako kama mabeki wa wakati huo. Mabeki ni majitu kama haya hapa, umeona? Yani majitu yale, mirabe minne imekugonga. Nasikia kipindi hicho yani mtu azima akupushi ile zilikuwa zinaruhusiwa.
Hakuna ni kweli.
Wewe ulikuwa tu mdogodogo hivi kama Ladack Chasambi kwa wakati huo.
Sawa sawa.
Lakini naambiwa silaha yako wewe ilikuwa ni akili.
Ni kweli.
Yaani ilikuwa timing yako wewe ni akili. Sasa katika uvumilizia Che Malone, mbona hicho hujakisema?
Ndio maana nimesema 100% wako vizuri, tatizo lao ni moja tu, communication. Unajua kwenye mpira kuna timing. Mimi na uhesabu ule mpira yule anavyouleta, unaona, alafu na kuhesabia na wewe. Unajua uzuri ni kwamba advantage ambayo kubwa ambayo nilikuwa naipata sana mimi, kwanza wewe kama striker unanidharau mimi kwa mwili wangu jinsi ulivyo.
Kwa nini? Hapo kadogo.
Sasa mimi nachukua ile dharau yako ndio mimi sasa naichukua mimi ndio napofanya kweli. Unaona? Kwa sababu ndio maana watu walikuwa wanasema nilikuwa naruka sana, lakini nilikuwa nauhesabia mpira. Kabla sijakwenda juu kwanza nakugusa wewe. Sasa wakati unanitafuta mpira ushafika, mimi nishakwenda juu. Unaona? Ndio hizo mnazosema akili nyingi.
Hongera sana.
Sasa
Sawa, kwa nini Chamu hukumchagua hapo?
wewe umesema mmoja.
Mmoja muelezee Chamu karibu.
Naweza ni yani kwa kweli ni vitu vidogo tu, labda huyu ana spidi, huyu hana spidi, au huyu ni mwepesi, unaona, huyu sio mwepesi. Unaona, lakini wote wako sahihi.
Wako sawa.
Wako sawa kwa kweli.
Haina shida. Umelizika kumuelezea vizuri kabisa.
Nimalizika kabisa.
Naenda kwa Magoso naye anamuelezea vizuri Abdulrazak.
Okay.
Sawa. Tuje kwako Magoso.
Umesema mmoja.
Anasema mmoja, mmoja.
Umesema nichague mmoja.
Sasa huyu nataka Akagoma ni namba 6.
Lakini hapa kuna Yusufu Kagoma. Ya, na nafasi zote hizo mimi nilicheza. Mimi nilicheza namba 4, nilicheza namba 5, nilicheza namba 6, nilicheza namba 8.
Utamuelezea na kuongeza. Basi wewe nitakupa nafasi uelezee zaidi. Muelezee
Kwa jicho la kawaida, kama unaitazama Simba kwa macho ya kawaida kabisa, kuna watu huwezi kuwaona na kuwasifia.
Ndio.
Lakini nataka niseme kwamba Simba tunajivunia Hamza Abdulrazak. Ni mtu mwenye skills nyingi, anajua footwork yake iko vizuri, ana ball control nzuri, juu yuko vizuri, muda wote unamuona kunapokuwa kuna makosa madogo madogo yeye anasawazisha. Tazame sana yule mtu pale namna anavyofanya ushirikiano na mtu yoyote anayecheza naye.
Na wewe ndio ulikuwa hivyo wakati.
Mimi nakupiga mwamvuli kwenye sita.
Nyinyi ndio shida yenu.
Naongopa.
Jojo nakubali sita, sita unajua sita.
Joji nakupiga kwenye na sita ile, wewe unaogopa wewe, mimi nakufinya kwa sababu mwili mkubwa, miguu hamna, piga mbele. Sisi tunaanza kama Simba wanavyojua, tunaanza. Sisi tunapiga pasi golini pale, tunaanza taratibu.
Yaani mpira unatoka kwa Mameja, Mameja anampa Masatu.
Tunaanza, hatupigi mbele, clip tu jamani, mambo ya zamani clip hazipo hizi. Zingekuwepo haki ya Mungu na kuwapia ungesema bwana, hawa tunaozungumza nao tunazungumza mafundi wa mpira.
Hamna kubutua, unapigwa kanzu kwenye sita, mtu anaanza. Yaani ofu unapata wewe uliokuwa jukwani.
Wewe usimuoji Fikiri, kawaulize watu waliowaona watu.
Waulize.
Watu ndani ya 18 walikuwa wanabutua.
Waulize.
Kawaulize tu wale watu. Sio tena yani kwenye sita.
Yaani unajua kwenye sita unajua kumpiga mtu kanzu unajua sio kazi ndo.
Yaani unapigwa kama mtu anarudisha golini.
Sasa ndio ilikuwa rahisi kweli, mtu anakufinya tu.
Ni striker ya zamani inakimbilia kufunga. Yaani kama unarudisha golini hivi, tap, mtu unafinya unageuka huku, unampapaja mtu huku unageuka, beki anashangiliwa. Ushasikia hiyo? Beki, watu wanaamka, wanamshangilia beki. Simba si tunasubiri goli kule liingie. Beki tunashangiliwa. Sisi tumeshangiliwa kama tumabeki yani. Ah, jamani.
Kwa vile vitu alivyofanya Abdulrazak nataka kweli.
Simba nawaona pale watu wawili, Kagoma, Abdulrazak.
Sawa.
Wale waletee mtu yoyote pale anacheza pale. Yaani wale hata ukimleta George Masatu sasa hivi kwa sababu haumi magoti anazima pale.
Vizuri yani kabisa.
Kabisa anazima.
Kama nawatuma na wanakwenda, utanipa tena fomu.
Bwana ile kaka vipi? Tunakusajili tena.
Lazima. Na kwa utanipa fomu. Na kutuma unakwenda pale?
Bwana.
We.
Unaokota ni pale vizuri pale.
We acha. Utanipa fomu.
Siku moja unyalike nije nikuone.
Njoo kwenye mechi za wazee.
Mechi za wazee.
We njoo. Tena kama unakuja unaniambia mimi nakuja, utaambia Kasongo kwa sababu waga nakatambia ngoja kwanza hawa waanze hawa. Wakienda vizuri, wakiharibu ndo mimi naingia. Nitamwambia Kasongo, yule bwana kaja sasa, niweke mwacha niangalie. Alafu wewe ndo utakuja kusema. Mimi nitakuwa nishamaliza pale kati bana.
Kaka. Aya, Magoso. Kwa hiyo kwa namna ambavyo Abdulrazak umemuelezea kidogo Yusuf Kagoma kabla hatujaondoka kwenye ile eneo.
Simba katika sehemu ambayo tumeramba dume kile chuma kukileta Simba Sports Club.
Ndio. Ndio.
Yaani yule mtu umbo lake kama Masatu George Magere, lakini ana mambo makubwa ndani ya pitch.
Kagoma huyo.
Yusuf Kagoma. Bwana, sijui nimuelezee vipi bwana. Niseme tu kwamba Yusuf Kagoma, Abdrazak Hamza wanazima na mtu yoyote kati ya hao wawili, Che Malone Fondoh na Chamou.
Che Malone Fondoh na Chamu.
Ya, wanazima wakiwepo Yusuf Kagoma na Abdrazak Hamza. Ya.
Sawa, asante. Wakati mnacheza finali nyumbani mlipata mashabiki wa kutosha, nguvu ya mashabiki ya kutosha. Uwanja nasikia ule ulikuwa hata pa kukanyaga ilikuwa ni changamoto.
Ni kweli.
Na sisi pia tuna mechi hiyo hiyo ya fainali nyumbani. Tuzungumze na mashabiki wa Simba kuelekea kuna hiyo mechi ya fainali nyumbani.
Mimi nasema kama tulivyofanya yote 94 kuujaza, na safari tena twende tuujaze.
Ndio.
Mungu, mimi nasema kwa mwaka huu yuko upande wetu.
Sawa.
Twende tukaujaze na twende tukalichukue kombe hili.
Ndio. Kombe hili. Magoso.
Mzee wa hamasa anakusikia yupo.
Huo ndo utambulisho wake mpya huo.
Mzee wa hamasa Ahmed Ali yupo. Yeye taaluma yake hiyo atawahamasisha wana Simba.
Ndio.
Lakini kawaida ya wana Simba na Simba yao hawezi kuiacha Simba kuja kujaza uwanja. Nimesoma page tofauti tofauti. Mzee wa hamasa anasema tuvae jezi nyekundu siku hiyo. Basi tuzingatie kauli. Mwana Simba yoyote yule ambaye hana jezi nyekundu sasa atafute jezi nyekundu. Fainali ya kombe la shirikisho au kombe la kafu mwaka 1993, ni miaka 32 sasa imepita. Hii hapa ni historia. Usikae nyumbani. Tukio hili ni tukio la kihistoria kwenye nchi yetu, na Simba inaleta wageni wengi kwenye nchi yetu. Ndani ya serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wetu mpenda mpira tuna magoli yetu, sio goli, tuna magoli.
Basi wana Simba popote walipo ndani ya Tanzania, ndani ya Afrika hii, tuje kwa Mkapa tuujaze uwanja.
Na mpenzi mtazamaji wa Simba TV, nilikuwa na vitasa kweli kweli wa mwaka 1993 katika fainali ya CAF. Nilikuwa na Abdulrazak Hamza, nilikuwa na Che Malone Fondoh, nilikuwa na Chamou Karaboue kwa mwaka huo, mwaka 1993. Kwa maana ya kwamba nilikuwa na Magoso ambaye umetoka kumsikia akizungumza vizuri pia, lakini pia kutoka kumsikia George Magere Masatu naye akizungumza vizuri. Hawa walikuwa masenta beki kweli, unaambiwa wakati wao walikuwa wanacheza. Ukija vibaya vibaya kwenye sita, mtu anakutia kitobo, anakutia kanzu, upande wa pili wanaondoka. Walikuwa wabutui kama ambavyo ilivyo Simba sasa, watu wanaanza nyuma wanaondoka. Wametueleza mengi kuhusiana na vile ambavyo wao vilikuwa vinawahusu katika fainali yao, lakini pia wamezungumza mengi kuhusiana na hii fainali yetu ambayo inakuja hapo mbele. Mimi ni Tobias Sebastian ambaye nilikuwa nakuletea mahojiano haya maalum. Usiache kuangalia na kufuatilia Simba TV.